Na mtazamaji, umewadia sasa wakati wa Jukwaa la Afya. Ndani ya studio hii leo tutakuwa tunazungumza kuhusiana na yale ambayo tunastahili kufanya wakati wa dharura. Ni yapi ambayo mtu anastahili kufanya iwapo kutatokea dharura pale alipo, iwe ni barabarani, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini. Kwenye studio tunao wataalam ambao ni daktari hapa Boniface Onsongo, yeye anahudumu katika Equity Afya Kitengela. Karibu sana kwenye studio. Na pia tunaye Orwa Desmond, yeye ni mratibu wa American Heart Association hapa nchini Kenya. Karibu pia.
Asante sana.
Sasa tukizungumzia dharura, kwanza tunataka tujue dharura ni nini, ama ni hali gani ambazo zitatokea mtu aseme kwamba hizi ni dharura, Kiingereza emergency.
Kwanza naitwa Desmond Mandela. Mi ni muuguzi, hiyo ndio kazi yangu kabisa. Kwa sasa nafanya kazi pale Marekani katika chumba cha hali ya mahututi. That's my specialty, ile critical care department pale hospitali. Dharura ni aina mengi mwanahisi. Unaweza kuwa unatembea barabarani, mtu akaa pale anazirai anaanguka chini. Hiyo ni dharura, nataka kukimbia pale ujue ni nini imesababisha kuanguka kwake. Hata hapo ofisini huyu mtu wetu labda amekaa hapo kidogo kidogo anasikia kichwa inamuuma, alafu anasikia kichwa inamuuma, alafu anaanguka chini. Tunataka kujua nini imesababisha. Kama hiyo inaweza kuwa ni kiharusi, Kiingereza tunasema hiyo ni stroke, inaweza fanyika. Ama huko barabarani mama anaenda kliniki kila ujauzito, alafu mtoto anaanza kutoka ile wakati, hiyo tena ni dharura, tunasema ni obstetric emergency. Sasa ni aina mengi, na katika sekta hii tutaendelea kuzichambua moja kwa moja kwa hii muda yenye tutakuwa nayo hapa.
Okay. Sasa umetueleza kwamba kwa hivi sasa unafanya kazi katika chumba cha wagonjwa mahututi. Pengine katika taaluma yako wewe ni muuguzi, ni jambo gani ambalo liliwahi kutokea la dharura ambalo hutaweza kulisahau na ulikabiliana nalo vipi?
Mara nyingi katika njia yangu hapo kwa hali nyumba ya wale mahututi ama critical care department, ile dharura kabisa yenye tutapata nayo ni moyo kusimama, ile tunaita ni heart attack ama cardiac arrest ile. Huwa mara nyingi inafanyika sana kwa wazee, but siku hizi tunaona inafanyika kwa kila mtu, hata vijana bado wanapata hii dharura. Ilikuwa tuseme ilikuwa na wagonjwa pale. Mi natembea mara nyingi, tukifika hapa nitaelezea vizuri kutumia hii cardiac monitor. Kuna venye huwa tuna monitor, tunaangalia mgonjwa hali yake iko vipi, oxygen iko pande gani, heart rate ama mdundo wa moyo iko vipi. Kidogo kidogo utaweza ona kama hiyo monitor kila kitu inaenda 0 0 ama 0 0, kumaanisha moyo imeacha kufanya kazi. Kwa watu wazima, adult tuseme wale miaka 50 kuendelea sana, iko mara mingi sana, ama wale wako na magonjwa ya kawaida ama lifestyle disease kama hypertension, huwa inatokelezea sana hiyo heart attack ama hiyo moyo kuzimia sana. So cha mwanzo kabisa ni kujua dharura, kwa maana siku zote miaka kama 10 yenye nimefanya kazi hospitalini, kenye nimeona changamoto kwanza ni kugundua dharura ikifanyika. Kama unaweza igundua umeiona ama mtu ameanguka pale, unaanza aje kwa kuigundua, what we call identification of emergency at that point. Sasa niliona hiyo dogo akaanguka, nikaona kila kitu yameanguka pale. Sasa kwa mimi nilikuwa nimeshajifunza, sasa najua venye naendelea pale. Kuna mashini tofauti tofauti yenye tunatumia ku revive hiyo moyo kulingana, tuko na chest compression pale, but cha muhimu ni kugundua dharura ikitokelezea. Hiyo ndio number one, unafaa kujua imetokelezea. Then kuna ma sequence ama kuna venye imeandikwa yenye tutafuatilia kabisa mpaka moyo irudi tena. Na tueleza hapa na hii mashini yangu, that's why sababu nimebeba hii kidude yangu, nitakuelezea hiyo venye inatokelezea kutoka mwanzo mpaka saa hii.
Sawa sawa. Dr. Onsongo, pengine utueleze tukiwa tunazidi kuzichambua hizi dharura humu nchini, ni dharura za aina gani ambazo mara nyingi zinajitokeza mpaka watu wanaletwa hospitali, unaambiwa huyu alipatikana katika hali ya dharura, akapatikana na matatizo haya mpaka tukamleta hospitali?
Asante sana Mwanamisi, na nimefurahia kurudi hapa kwa studio. Imekaa muda, natumai miezi miwili.
Na nimefurahia sana. Kwa hivyo kuna mambo mingi huku nchini Kenya ambaye tunaangalia as an emergency na the list is so long, lakini niruhusu tu nitaje ile yenye tunasema kuwa nchini Kenya imekuwa common sana.
Naam.
Yenye inatangulia kwa list hiyo ni what we call road accidents. Hizo ni when accidents zinafanyika kwa barabara zetu, watu wanapoteza damu sana, wengine wamekuwa na ile tunaita organ damage, wameweza kuumia mapafu yao. Kuna zile za nyumbani pia zenye napenda kuongelea zaidi hata kuliko hizo za ajali barabarani. For example, mtu amekaa tu kwa nyumba alafu anakuwa all of a sudden na what you call angina, chest pain, kifua inauma, Mwanamisi. Na mtu anasema mbona kifua inaniuma hivi, na kwa labda kuna pressure miaka 5, alafu anasikia chest pain. That is a medical emergency very common in Kenya. Na iko common kwa sababu magonjwa ya lifestyle diseases ambaye mimi nime specialize more into, unapata pressure, diabetes imeongezeka. Kwa hivyo emergency ya chest pain, what you call angina, associated with heart attack imeongezeka sana huku Kenya. Another emergency that is common, na hii niruhusu niseme tu kwa mfano mimi mwenyewe, emergency ambayo tunasema kufuja damu zaidi inapeleka mtu into shock. Sometimes I'm passionate, Mwanamisi, kuongea hii kwa sababu nilikuwa darasa la saba first term na nikaamka usiku wa manane, mama yangu amefuja damu beseni nusu, but kale kabeseni kadogo ya kuosha mkono, Na mimi sikujua nini nitafanya.
Mkono.
That's a medical emergency at home. Ametapika damu.
Alikuwa ametapika.
Na hiyo ilifanyika nikashtuka, niko class 7 na dadangu ako form 1, ajui kitu anafanya. What happened was very bad. Tulikaa hadi asubuhi tunaangaliana. Mimi sijui hata kuna dawa inaweza simamisha damu iache kutoka kwa ile mahali na bleed. Sikujua anahitaji nimpe maji mingi, sikujua anahitaji nifanye nini. So by asubuhi saa 12 tukimpeleka hospitali ya Kitale Referral, damu ilikuwa ishafuja na ameenda amekuwa weak, haezi tembea, anabebwa kwenda kwa gari. That is a medical emergency. Na hiyo ilikuwa inamaanisha damu yake ikateremka, akakuwa na what you call anemia. It's unfortunate like tulimpoteza baada ya kulazwa kwa hospitali wiki 3.
Baada ya hilo tukio.
Baada ya hiyo Tulimpoteza baada ya wiki 3. Na hiyo labda tutaongea siku nyingine kwa undani, but that's a medical emergency. Another one which ndio nisahau, choking. Uko na mtoto wako mdogo wa class 4 kwa nyumba, class 3. Unasikia mami, mami, mtoto ameanza ku ile tunaita choking, na najua daktari wetu hapa ambaye ako kwa hiyo ndio kazi wanafanya zaidi, ataongelea zaidi hiyo. Hiyo ni another medical emergency. Ingine yenye nikiwa high school assembly, kuna siku maybe nilikuwa na kahoma hivi nikasimama kwa muda mrefu. Unajua walimu wengine wanaweza ongea for 1 hour wakiongea. Nilishtukia mimi niko health unit. Niko na marafiki wangu wengine ni madaktari leo. Niliokotwa nikapelekwa health unit kwa sababu of what called syncope attack. All these things are medical emergencies ambazo wengi hawatufahamu, we can manage them tukiwa na ujumbe. Mimi nilianguka hapo kwa sababu ya hiyo, nadhani ilikuwa hypotension, but nilikuwa high school, sikuwa najua nini inaendelea. That is fainting. That's a medical emergency. Napigwa masimu sana, niko huko Nairobi West Equity Afya ambayo pia mimi ndio daktari msimamizi na South B na hiyo Kitengela, kuna masimu napata kutoka mashule, mtoto alikuwa anacheza mpira ameanguka. That's a medical emergency. Are the schools, walimu, wewe wazazi, do you know how to handle them? Ambulance itakuja baada ya 1 hour 30 minutes. What are you doing? Huyu mtoto ameanguka, watoto wamepanic, parents have panicked, the director of the school is panicking. That's a medical emergency. Medical emergency ni mingi, Mwanamisi, hatuwezi maliza, lakini natumai tukiendelea mafunzo yetu tutaweza kuona what are other medical emergencies in Kenya. But for those who have, let's say, diabetes, hypertension, it's not a death sentence. If you can learn those few skills on how to control it, and when there's an emergency, namna utafanya ufanye the first measure, including even kujua nani unapigia. Kuna kitu American Heart Association walinifunza nikiwa mwanafunzi wao. After ukuwe daktari lazima ufanye program inaitwa BLS ACLS. Walinifunza hivi. If you walk, Mwanamisi, ukitembea na mtu mwenye hawezi kusaidia roho yako ikisimama, you are walking with wrong company.
We?
Kwa sababu unaweza jua mimi Onsongo najua kutibu mtu roho ikisimama. Lakini je, mke wangu anajua? Wewe unajua, Mwanamisi? Sasa nikianguka studio kama si ati tuko na rafiki yangu hapa, si nitakufa?
Na mimi najua.
Ah, thank you so much, Mwanamisi. So kama mi nasema hivi, hizi emergency za Kenya zote, each Kenyan, si madaktari, each Kenyan lazima tujue. Ndio maana American Heart Association inasema hivi duniani mzima, we must train everybody to manage emergencies. Mimi nafurahia saa hii najua kufanya na nafunza watu wote natembea nao, kwa sababu if you work with somebody mwenye hajui kumanage emergencies, you are working with the wrong person.
Sawa sawa, umetueleza kwamba hizi zinatokea barabarani, nyumbani, shule.
Yes, asante, asante.
Nataka tuangazie shuleni. Ukiangalia pengine vile visa ambavyo vinaripotiwa zaidi kutokea shuleni vya watoto kupata dharura, huwa vimetokana na nini pengine?
Kwa shule, nakumbuka age ya shule ya wana si wazee.
Si kama sisi wenye tumefika third floor kuelekea miaka imeenda, tuko na mashida. Natumai nilikueleza last time nikiwa kwa hii studio, nilikuwa na pressure nikiwa 27. Si pressure ati mbaya, yangu ilipanda kidogo kwa sababu nilikuwa silali, nafanya kazi mingi na nilikuwa na cholesterol mingi na kilo yangu ilikuwa mingi. Lakini tuende kwa shule. Hawa shule sana sana primary and secondary school, these are young people. The common issues that cause emergencies in schools is accidents. Games time, break time. Wamekaa kwa line wakienda kuserve lunch. Mtoto mchele imeingia sehemu ifai. Na tutaona leo na hii kitu machine tumeleta hapa, hiyo kama mtoto tunatumia plastic, mtoto tuone au can choking occur na nini inafanyika. So mtu anakula mchele kwa shule, choking. Ameenda kucheza games time, very common in Kitengela where I work. I've received several calls. I send normally ambulances to go pick those children to take them to the hospitals. Mtoto alikuwa anacheza akapigwa na mpira akaanguka chini, maybe alikuwa na shida ingine. The other one in school maybe ndio nisahau ni simple things like fainting. Fainting ni kitu kidogo tu. Labda msimamizi wa Quality Care Limited ataongelea kuhusu mambo yake zenye ameona kwa mashule, but without forgetting Mwanamisi, nimeona hili recently, kuna watoto siku hizi wanazaliwa na magonjwa ya roho. We call them congenital abnormalities, ama labda katika miaka yake ya udogo ako na ugonjwa wa sukari, so sukari inaenda chini, ile tunaita hypoglycemia. The other one, Mwanamisi, kwa watoto pia unaweza pata alizaliwa na moyo iko na shida, anomalies, na hiyo ni very common but si watoto wengi. So hizo zote zinaweza fanya wakuje na either heart problems, then they can faint, wanaweza kuwa na heart attack in school, but very rare because miaka yao iko chini. They were born with those diseases. Mtu ako na sukari, sukari yake inaweza enda chini juu amekunywa dawa, labda hajakula, ama inaweza enda juu kwa sababu ugonjwa wa sukari inamaanisha sukari inaweza panda kama hajakunywa dawa yake. That's a medical emergency in school. If the teachers must learn how to help that children, ndio ajue anampea nini sukari yake ipande. We will save those children even in school but in homes. Sahii hata manyumba zetu watoto wanazaliwa na sukari, Mwanamisi. What can we do? The parent must know how to manage the emergency of low sugar and high sugar. That is very common in school going children.
Sawa sawa. Nikija kwako Mandela, pengine utueleze pindi visa vya dharura vitakapotokea, kitu cha kwanza ambacho mtu anastahili kufanya ni kipi? Na nadhani hapa utatueleza kulingana na ile dharura ambayo imetokea.
Asante sana. Nilianza kusema cha muhimu kabisa ni kujua dharura imefanyika. Mara nyingi nikiongezea kidogo kenye amesema uko shuleni, hii age bracket wanapenda mchezo mingi, very risky, wanaruka kutoka juu, saa zingine ameanguka, amegonga kichwa, ama mara nyingi hakujua hata maybe ako na hiyo ugonjwa wa moyo ama ugonjwa wa tumbo, vitu kama simple kama maybe peptic ulcers, ile vidonda vya tumbo. Inaweza kuwa ikuwe ni dharura, amekula maybe marage ikaongeza uchungu pale, akaanza kusweat then akaanguka wakati kama huo. Sasa cha muhimu kabisa ni kujua dharura imefanyika, what we call identification. So ukishajua dharura imetoka pale, maybe ameanguka, in that case which is tunaita fainting for example. Ameanguka pale, unafaa ujue umeanguka pale, nini imefanyika. Mimi kama mtaalamu ama mtu yeyote, na tunasisitiza sana kwa mashule kuna this scouting departments, wanafaa wafunzwe wajue mtu ameanguka pale anaanzia wapi. Tunafunza kwamba mtu akipata dharura, specifically mtu ameanguka pale, ufai kukimbia tu hapo uanze kumshika ama kuanza kumhudumia. Kwanza ufaa kujua dharura imetokea kwa aina gani. Labda ni nyoka ilikuwa inapita pale, imemuuma akaanguka, we pia ukianguka hapo labda ukaumwa, ama alidungwa sehemu mbaya, we pia ukafika pale ukaguzwa, ama ni sumu au kujua.
Ama pengine kuna nyaya za umeme ameshika,
Kitu kama hiyo, nyaya za umeme, we pia ukafika hapo. Sasa kenye tunazuia kabisa ni yule mwenye amerespond ama rescuer akifika pale, ye pia asikue ama asiongeza dharura ingine.
asiwe mwathiriwa.
Hiyo sasa lazima ujue. Sasa tunaita kitu inaitwa scene safety. Kuangalia hiyo area inafaa aje. Hiyo unafanya na macho tu, unaangalia hapo, unaangalia ikiwa safe ndio unaendelea. Na hii tunasisitiza sana, hata kama ni mtoto wako, hatutaki kuongeza dharura ingine. Mama amefika pale, yeye pia sasa tumeongeza mingi. Tukikuja pale tunaweza shindwa, na hatutaki kuongeza dharura ama vifo za wenye wamepata pale. Sasa lazima uangalie hiyo scene safety kabisa. Ya mara ya kwanza, mara ya pili umefika pale, umeangalia scene iko safe, amelala hapo. Lazima ujue kama ni hai ama Ameaga wakati ile. Na hiyo ni kitu cha muhimu sana. Sasa tuseme example, niko na huu binadamu yangu, nitamuita X kwa sasa hii. Sasa ameanguka pale na mimi nimeona scene yangu iko safe kwanza, nataka kujua ako hai ama nini inafanyika. Lazima nimpige, nimuulize X, uko vipi? Unaendelea? Unanisikia? Eh? Hiyo ni kumwangalia. Mara nyingi unaweza pata kama hujaangalia hiyo, unaweza anza kufanya kutibu mtu mwenye ako hai.
Tayari.
Sasa lazima uanze kuangalia hiyo. Sasa wakati kama hiyo tuseme haja respond, then unafaa kuangalia huyu mtu anapumua. Like hapo utaangalia mapua, hapo uangalie kama kifua inapanda. Alafu uangalie tena huyo mtu moyo inadunda bado. Utaangalia hapo kwa shingo usikie kama moyo inadunda hapo. Kama idundi, then tunaanza zile corrective measures, and the first one, ile ya kwanza kabisa tunaambia watu wa umma pale wenye hawana hii knowledge ya health system ni kufanya chest compression, na hiyo unapiga, unasaidia moyo kufanya kazi kwa hiyo wakati. Sasa utalinganisha tu hapo na uanze kufanya zako chest compression. Na hiyo ndio tunasema kama huna utaalamu wa medical kabisa, hiyo ndio unaweza fanya wakati kama huo na itasaidia huyo mtu kwa maana
Naomba utueleze vizuri, unafanya vipi, mikono unafika vipi, unaishika vipi, na pia unafanya kwa mara ngapi?
basi. Sasa huyu mtu wangu kabisa nitaifanya kama naigiza kidogo. Ndio ukiwa nyumbani unaona utaweza fanya kenye nafanya sasa. Sasa X ameanguka pale, mimi nilikuwa natembea zangu, nimeona hapo ameanguka. Kwanza nimeangalia safety yangu, kila kitu iko sawa. Nitaanguka pale nimwite X, uko vipi? X, unanisikia? Napata kwamba haizi respond. Nitaangalia pale, hawezi pumua kidogo, alafu naangalia mdundo wa moyo. Mara nyingi iko hapa karibu na shingo, hiyo kenye inaitwa trachea. Na hii hatuhitaji kama wewe uko nje, hatutaki ufanye hayo yote, kwamba inafaa uende shule ndio ujue hiyo iko wapi. Ile maana umepata like huyu mtu hawezi respond, tunasisitiza like uanze chest compression immediately. Now chest compression hii inalingana tena ni age group gani una deal naye. Kuna watoto, kuna wazima. Hapo kwa kifua utajua tu, utakuja hapo chini kabla ya tumbo hapa chini. Kifua ikianza hapo juu utateremka hivyo, utaona hizi ribs zimefika na hapa chini. Sasa tutafika hapo katikati ya kifua kabisa, na unafaa uweke kidole, na tunaifanya na hapa, we call it the heel of the palm.
Sasa hiyo ni wakati ambapo mtu hapumui na hazungumzi, hajakuitikia.
Mtu apumui, azungumzi, na kama huko nje huna any knowledge ya health system, hiyo ndio tunataka we ufanye.
Okay.
Because hautaweza kujua pulse iko ngapi na unafaa huyo mtu anapumua vipi. Hiyo ndio tunataka ufanye. Because ukifanya hiyo, moyo, ile damu unasaidia moyo kupiga, ile damu imebaki imekuwa weak sana ama haipigi kabisa, unaisaidia kupiga moyo kwa vital organs kama kichwa isiharibike mtu akiamka, labda kidney, figo, maliver na hizi sehemu zingine muhimu zenye zinafanya mtu kuwa hai. Sasa ukiwa pale unatumia hapo heel of your palm, utaiweka hapo katikati. Leta hii mkono ingine, lock hapo kabisa. Alafu kifua iwe juu ya mgonjwa hapo, na utaenda chini. Oh, naomba
Shout for help.
Hiyo maji.
maji hapo. Tole maji hapo. Sorry sana. Utaendelea kupiga. Mara nyingi tunataka upige hivyo mara 30 times, right? You'll just be counting 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. So nikiwa na mtu wangu kama huyu daktari pale imedharura imetokelezea hospitali, atakuja na hii kiungo tunaita ambubag. Ni inakuwa kwa mdomo na atasaidia mgonjwa kupumua.
Kwa mdomo kwanza before.
Sasa huko ni hospitali, lakini sisi tunazungumzia njiani, tunazungumzia nyumbani,
Hiyo ni hospitali. Lakini
Yes.
umepata mtu ambapo ameanguka.
ukiwa njiani, ukiwa shuleni, hauna hivi vitu. Kenye uko nayo tu, uko tu na huyu mtu ameanguka kabisa.
Uko na huyo mtu tu peke yake
Uko tu na mkono, uko na macho kuangalia dharura imetokelezea, uko na mguu ukimbie pale, uko na macho uangalie scene iko safe, na ile ambazo unaweza fanya ni hii chest compression peke yake.
mara 30.
Mara 30 utaangalia tena, labda ataamka. Kama hajaamka utaendelea hivyo. Na nilisahau kusema kitu ya kwanza.
Dharura ikitokelezea, yes, umeanza, umepima, umeangalia safety iko pale, umeanza hizi. Usisahau kupiga simu ama kuomba msamaha.
Usaidizi.
Lazima usaidizi, I mean, sorry.
Usaidizi.
Shout for help.
Shouting for help, you must, lazima uombe usaidizi. Sasa usaidizi ikikuja, endelea kupiga kusaidia moyo kufanya kazi. Hiyo utafanya mpaka ule mhudumu wa afya amefika, ambulance imefika, then wataendelea hapo kwenda hospitali na tutafanya maneno mengine huko.
Sawa sawa.
Rescue breaths.
Daktari, pengine kuna makosa gani ambayo watu hufanya wakati wamekwenda akapata mtu ameanguka, amezimia, hapumui? Ni makosa gani ambayo wanafanya na kuanzia leo wanastahili kufanya nini ili kuweza kuokoa maisha?
Makosa ni we do a lot of errors. Jambo la kwanza ni ile unafika, kitu cha kwanza ni unataka kuambia watu huko nyumbani nini imefanyika. Unachukua simu unataka kupiga huyo mtu ako hapo na gari yake hapo kando. So ile kupiga picha namba one is a problem. Makosa ya pili, unakimbia na hujaangalia safety yako. So you cannot help somebody when you are also dying. So you first be safe venye amesema. Makosa tunafanya, tunakimbia, damu imejaa hapo na uko na kidonda. Mwanamisi umekimbia kufanya compressions na kuna damu kwa kifua ya huyu mtu na wewe uko umekatwa hapo. Wewe utapata ugonjwa ukijaribu kumsaidia.
Kama ana ugonjwa.
Ndio maana makosa ingine ni you need also to do protective gears.
Lakini daktari, sasa tunazungumzia ile emergency.
But uko peke yako. So ni hivyo tu safety. Si lazima hata ukuwe na hizi vitu safety. Be safe then support.
Kwa hivyo kitu chengine muhimu ni umwangalie yule mtu iwapo atakuwa amekatwa mahali anatoka damu. Mfano umekwenda ukampata huyu mtu amejeruhiwa, anatoka damu na huna gloves, ni kitu gani ambacho utatumia kujikinga wewe ili pengine usiweze kupata maambukizi iwapo kutakuwa na Pengine ana mahali amekatika.
Anatoka na damu. Labda atajibu, lakini locally mimi sidhani kama kuna, kwa sababu hizi nguo zinaweza penetrate damu fluids unless you are sure hakuna damu. Na kingine labda mtu ameshokiwa na stima na mwingine mwanamisi unapata amechomeka. So are you safe? Mwingine amekuwa na ile tunaita, there are different burns. Kuna electrical burns na kuna burns mbaya zenye pia wewe zinaweza kudhuru, chemical burns. Umeenda kwa mining, unafanya kazi kule Kilifi, ule sijui tunaita diamond extraction, na mtu kuna mashine zinatumika hapo za ku blast the rocks, na hiyo vitu ni explosives zimechoma mtu. Hizo explosive bado ziko hapo. If you rush there, what if you are also having the same? Kama amekimbia huko na hizo explosive bado ziko hapo, are you safe? Mtu amegongwa na something kwa barabara, kama maandamano ikifanyika, are you safe to go and help somebody who has been amechapwa na bunduki, ama utaenda kumsaidia na wewe upigwe na yako? Safety is number one. Hizo zingine venye anaendelea, kuna kitu umeuliza, what if we don't have this? Ningependa daktari wetu atueleze what about rescue breaths and where do you do it and where don't you do it maybe.
Alafu pia tueleze ameshafanya zile compression mara 30, lakini mtu bado hajaamka.
Compressions. Yes.
Tunachukua hatua gani?
Maybe nikikuja hapo umeuliza swali muhimu sana. Uko pale barabarani hauna hizi gloves. Kawaida tunafunza watu kabisa. Cha muhimu mistake kama ile mistake kabisa yenye watu wanakuwa nayo ni kutojua ya kufanya ama ile what we call not self-seeking help, right? Mara nyingi tunataka ukuwe na kidude kako kamebeba kitu kidogo kinaweza saidia mtu.
First
First aid.
First aid kit like uko nayo kadogo imewekwa, uko na
aid kit.
Kama kale naona pale pengine mtu tuwe na mazoea
Ndio hiyo.
Yeah.
hiyo kipochi kama
Kitu kama first aid kit, yeah.
Naam.
Uko na kaglove kako moja pale, uko na kadawa yako ya uchungu uko nayo hapo, na mara nyingi uko na hii. Alafu hii tuko na hii kubwa.
Siku hizi kwa gari tunaweka hii mwanamisi na kuna ndogo.
Hii mara nyingi inatumika hospitali. Kuna zile tunaita pocket mask, ziko kadogo unaweza tumia kupuliza kutoka kwa mdomo. Kwa maana hapo awali kabla magonjwa mengi yakuje kama hizi HIV, hepatitis na hizi mambo mengine, tulikuwa tunafanya ile kenye inaitwa mouth to mouth. Pale mdomo unaziba mdomo wako unamsaidia kupumua na hewa yako. Lakini siku hizi tena maneno yamekuwa mengi, hutaki kuendelea kufanya kitu kama hiyo, kwa maana unaweza shika ugonjwa mwingine. Sasa tunaachana nayo kabisa. So tuna advocate kitu kama hiyo, lakini kuna kitu mi huwa nafanya kwa sababu nimepata emergency kama hiyo, sikuwa na gloves, sikuwa na hizi vitu, lakini kuna humanitarian law yenye huwa natumia. Naweza improvise. Kuna hizi papers hizi plastiki hizi naweza vaa na ni wrap kwa mkono hivi na niendelee kusaidia mtu.
Na plastiki.
Unaona, sasa lazima ufikirie tena haraka haraka.
Itaweza kusaidia mtu wakati kama huo. Alafu mara nyingi tunasema the most important thing ni kunawa mkono vizuri badala ya kufanya kazi. Hiyo ndio inazuia hizi my infection. But cha muhimu pia ni wewe ni binadamu, unaona hiyo dharura iko vipi, hutaki kujiexpose that umesaidia mtu amekuwa hai alafu wewe sasa tena umekuwa mwathirika tena.
Ndio umekuwa mwathiriwa.
Hiyo sasa tena sidhani kama humanitarian in that case, sasa umeachana naye. Umeuliza tena katika hali hii ya dharura mtu maybe moyo imedunda, na ni muhimu kusema kwamba nilianza kusema kuna adults ama watu wazima ambao shida mara nyingi ku dharura hii inakwanga ni heart condition. Heart huwa inakwama ama unapata hiyo heart attack, na tunasaidia hivyo. Ukiwa na mtoto mara nyingi inakuwa ni respiratory condition. Mtoto apumui vizuri, sasa inaleta anaanguka ama ana faint in that case. So kuna njia mbili tu yenye itatokelezea hapa. Hauko hospitali, uko pale chini kabisa ndani, hakuna hospitali, hakuna means. Hata ukiitisha usaidizi itafika after 2 hours. Huyu mtu ameanguka hapa. Utaendelea kufanya hiyo chest compression. After unafanya 30, unafanya 30 kwa dakika 2, which we say like five, tunasema in cycles like 30, you go again, you measure 30 like 5 times.
Sasa 30 ukimaliza unapumzika muda gani? Ama ukishamaliza 30 unaendelea baada ya kumuona kwamba hajakuwa sawa?
In each cycle takes ina take dakika 2.
Okay.
Pale utapiga 30, upige 30 tena to like mara for the 2 minutes kwa dakika 2, alafu uache mgonjwa uangalie kama amepumua, ama utaona wakati kama huo most likely utaona hii kidude hapa tunapima pulse, inaitwa carotid pulse, inakuwa kubwa sana. Utaona kama imerudi. Kama imerudi utaangalia kama anapumua, then unaweza saidia pande hiyo. Kama hakuna utaendelea kufanya fanya hivyo. Na wewe ni binadamu pia unaweza fanya hivyo uchoke. Huwa si rahisi. Utaweza choka. So ukijaribu hivyo let's say for 21 minutes ama 30 minutes, na kama hajarudi basi tunasema ilikuwa bahati mbaya, because hiyo ni njia moja yenye inaweza tokelezea pande hii. Ama hiyo 30 minutes umepata mtu mwingine amekuja, maybe ako na gari, sasa mnafanya hiyo mkielekeza hospitali, atasaidika hivyo.
Mkielekea hospitali.
Lakini kama hakuna, kama binadamu utafanya tu ile unaweza, aidha atapumua ile pale ama atafariki. Yote cha muhimu ni umejaribu, sio?
Sawa sawa, tutarudi kwako maanake tunataka tupate matangazo upande wa pili, kisha tukirejea utatueleza mengi tu. Tumeanza na hayo ya kujaribu kumleta mtu ili moyo uweze kupiga tena. Kuna mengine mengi tu ambayo yanatokea katika dharura. Pengine mtu amempata mama ambaye ni mjamzito, ameanza kutoa mtoto, afanyeje?
Hapo sasa tuko naye hapo.
Amempata mtoto ameanza kupaliwa, kuna chakula pengine kupaliwa ni choking.
Okay.
Ameanza hawezi kupumua vizuri, anastahili afanye nini? Na pia nataka tupeane ujumbe kwa wale ambao wako nyumbani na watoto, maanake mara nyingi wazazi wako katika pilka pilka za kujitafutia. Anayekaa nyumbani ni nani? Ni mtu wa kazi ambaye anakuangalia watoto. Ni mbinu gani ama ni hali gani ambazo anastahili kuwa anazielewa zaidi kuweza kukabiliana na dharura ambazo zitatokea pale nyumbani? Mtazamaji, hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunapumzika kidogo tu, usende mbali. Na iwapo utakuwa na swali lolote, kumbuka kwamba nambari zetu za arafa ni 22422. Tuulize, wataalamu wako hapa, bila shaka watakupatia jibu.